Bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Colin.
Nakufahamu, lakini sasa watazamaji wa Viwanjani hawakufahamu. Unaitwa?
Naitwa Colin Charles.
Colin, wewe unadili na nini hapa?
Mimi ni mtaalamu wa IT na hapa tunafanya connectivity ya internet kuhakikisha mawasiliano ndani ya gari ya matangazo yanakuwa mazuri, pia watazamaji wapate picha nzuri, wapate burudani.
Tupo vizuri kwenye IT?
Tupo vizuri.
Hakuna shida, picha itakatakata.
Itatakata vizuri kabisa.
Na ikikata matangazo tukudai wewe, au sio?
Ai, kabisa.
Haya, sawa, huyo Colin kaja mwenyewe amejiweka rehani ya kwamba matangazo yakiharibika tumuulize yeye. Sasa bwana, wale ambao leo wana kazi ya kutangaza mechi hii wapo watu wawili. Kama unavyofahamu kwamba Azam TV ukubwa wake utapata kwa lugha ya Kiingereza kama wewe una shida ya Kiswahili, na utapata kwa lugha ya Kiswahili kama una changamoto kidogo ya kuelewa lugha ya Kiingereza. Kwenye upande wa Kiswahili nani yupo? Ngoja tusogee hapa tuone. Bwana. Sijakuzoea hivyo ndugu yangu.
So siku ya wananchi.
Mixa miwani.
Mix wa unawamix.
Lazima uwachanganye kidogo.
Utakiwi kueleweka.
Uwavuruge kidogo.
Ni wavuruga.
Wasikukariri. Bwana Ayubu, yes, Ayubu Hinjo huyo hapa. Nafahamu utaratibu wake wa utangazaji, bingwa kabisa. Leo hii ndio yupo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana, wewe ndio umepewa jukumu la kushika kipaza sauti majira ya saa ngapi ngapi jioni kule wakati mechi itakavyochezwa kati ya Young Africans dhidi ya Bandari.
Naam, ni kweli. Ni kweli kabisa, mtu wa Mangula ni mimi.
Umetaja Mangula. Wewe mtu wa maana kabisa.
Ni mimi.
Umetaja Mangula asubuhi?
Asubuhi kabisa.
Twende kwenye Mangula.
Ni mimi Ayubu Hinjo ambaye nimepewa dhamana ya kulihutubia taifa kwa lugha ya Kiswahili na kwa wapenzi watazamaji kupitia Azam TV. Niwahakikishie nipo tayari kwa zaidi ya 100%. Inshallah Mwenyezi Mungu anisaidie.
Yes, tuseme inshallah. Bana, leo hii hapa kuna wachezaji wageni ambao wamejiunga na Young Africans msimu huu hapa. Watu watatamani kusikia namna gani utakavyoweza kutangaza matukio ambayo watayafanya wakati wakicheza na Bandari pale. Miongoni mwa wachezaji, wewe unafikiri kuna mchezaji yoyote tayari ushamwandalia jina mzee wangu? Jina lile la utani.
Shauku ni kubwa ya mashabiki baada ya kujulikana kwamba natangaza, kuna wengine wanakufuata inbox kutaka kujua kitu gani ambacho utafanya. Nikawaambia wanachopaswa ni kusubiri kuona, lakini niwaambie majina yapo.
Au sio?
Majina yapo.
Utasikia.
Yapo.
Kwa hivyo unaombea magoli yapatikane.
Magoli yapatikane, vitu vipatikane, majina yapo.
Sawa, hebu waambie sasa watazamaji wa Viwanjani, lakini hasa watumiaji wa kisimbuzi cha Azam TV wanatakiwa wafanye nini kabla ya kuelekea katika muda ule, kwa sababu unajua wakati mwingine mitambo inasumbua, system zinasumbua katika ulipaji. Waambie, hebu wakumbushe.
Kitu kikubwa ni kulipia kifurushi chako kwa shilingi 28,000, kifurushi ambacho utapata channel za sports na utaweza kushuhudia mchezo huu wa wiki ya mwananchi. Lakini si tu wiki ya mwananchi pekee, ni kilele pia cha kuelekea ligi kuu. Tunafahamu September to remember ni September ambayo imeshiba kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni mwanzo wa burudani ambazo zinafuata kwa kuelekea msimu mpya ambao unakwenda kuanza wa ligi kuu ya NBC. Kwa sasa tunafahamu Bundesliga zimeanza, La Liga zimeanza, Serie A imeanza, ligi ya Saudi Arabia imeanza. Kwa hiyo hizo zote ni burudani ambazo tunazipata ndani ya Azam TV kwa kifurushi cha 28,000 tu unaweza kushuhudia. Kwa hiyo mimi sina kile cha kuambia zaidi ya kulipia ili kuweza kupata hiyo burudani.
Asante sana Ayubu Hinjo, endelea kujiandaa mzee wangu.
Nashukuru sana shehe.
Sauti ipo vyema kabisa.
Niko vyema shehe wangu.
Tumeisikia. Tumesikia. Yes, Ayubu Hinjo huyo hapa ambaye atakuwa katika upande wa Kiswahili.